Kwingineko, wakazi wa Mumias waliohama na kutoka kwa mashamba yao kupisha ujenzi wa kiwanda cha kusaga miwa cha Mumias sasa wanaitaka serikali kuweka mkataba mwingine nao baada ya mkataba wa awali kukamilika. Wamiliki hao wa ardhi hiyo ambao pia ni wakulima wa miwa wamesema kuwa wanataka kujua mkataba uliopo baina ya meneja mrasimu na mwekezaji mpya na iwapo mashamba yao yamejumuishwa katika mkataba huo. Aidha, wameitaka serikali kuingilia kati na kutafuta mwafaka wa kesi ambazo ziko mahakamani kuhusu mashamba hayo.
Tunaomba serikali na hasa mno tunaomba rais wetu mpendwa ambaye tulimchakua ya kwamba angalie maneno haya, angalie uchumi wa wananchi wake. Sisi ndio tunayolipa ushuru ambao unaendesha hii serikali, na tunahitaji hii serikali ikaweze kutumia ushuru wetu kututumikia sisi, ili wafanyakazi wakawe na ile hakikisho ya kwamba kazi yao haitaenda kupotea.
Hii mashamba vile tulipeana, lease ilikwisha. Ilikuwa lease ya miaka 30 na hiyo lease imesha expire. Na sisi kama wakulima wenye mashamba tumepeleka kesi kotini, kesi iko kotini. Na mimi ningependa kuuliza wa viongozi wetu, our leaders, hii vile lease ilikwisha, kama kuna new investor, lazima sisi wenye mashamba tuhusishwe. We have to know hii mashamba yetu inachukuliwa kwa njia gani.
Tungependelea yeye kama ni serious investor ambaye amekuja kwa mambo ya investment, basi akuja kukutana na wakulima, tuongee na yeye, tuagree under what terms and conditions tutafanya ufufuzi wa miwa katika Mumias Sugar Belt. Tunajua ya kwamba investor ambaye anakuja kwa mambo ya processing, basi lazima ahusishe wenye mashamba.